Shikamoo.
Grayson, unaweza kukaa mbali na mdogo wangu?
Kaka, kwani mnafahamiana hapo kabla? Hmm?
Sikuwa najua kama ni mdogo wako. Mbona mdogo wako mzuri? Ah, lakini naona mwendani. Hiyo ni mzuri. Eh, ni mrembo. Ah, so beautiful.
Nakufahamu vizuri. Naomba usicheze karibu na familia yetu. Naomba ukae mbali.
Derek, ungejaribu kumuuliza mdogo wako kama anaweza kukaa mbali.
I can't. Siwezi kukaa mbali na Gray. Of course nampenda sana.
Wewe wapumbavu. Toka nje.
Kaka, usimfukuze, ni mume wangu mtarajiwa huyu.
Grayson, toka ndani ya nyumba. Toka.
Gray.
Ah, baby.
Mwah, love you.
Love you.
Love you anyoko. Pina. Ina maana sasa hivi umeota mapembe unaamua kuja na mpumbavu ndani ya nyumba yetu.
Kaka, nawe uniache kwa mambo mengine. Napofanya vitu vyangu niache. Kwenye mahusiano yangu niache, usinifuatilie.
Unasemaje? Nitakupasua. Siku ukirudia kukanyaga humu ndani na huyu mpumbavu.
Nakwambiaje? Gray nampenda.
Nimekwambia nitakupasua.
Kumpenda. Niache. Nifurahie penzi langu.
Unabishana mimi?
Eh eh. Eh eh. Unaweza mkache huo ujinga? Ni nini kinaendelea?
Kaka, muulize mdogo wako.
Derek. Changamoto nini?
Pina sasa hivi amefikia stage analeta wanaume ndani ya nyumba yetu. Tena cha ajabu zaidi anamleta Grayson ndani ya nyumba.
Grayson?
Ndio Grayson.
Lakini Gray ni mume wangu mtarajiwa.
We mpumbavu ni? Tena usisubutu tena kuongea maneno kama hayo. Nitakupasua vibaya. Siwezi kuvumilia mambo ya mpumbavu humu ndani.
Ndugu wangu pia.
Abeka.
Grayson sio mwanaume wa kuoa.
Lakini kaka, mi Gray nampenda.
Hata hivyo, wewe bado mdogo sana. Unatakiwa kwenda chuo. Jiandae.